Manake inatokana na ile ambayo imetokana na mwaka uliopita. Ambapo mwaka huo huo uliopita waziri huyu Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti hiyo mwezi kama huu mwaka uliopita, hasa bajeti hiyo ilizingatia mafungu makubwa mawili ya fedha ambazo zilitengwa ikiwa ni pamoja na ulipaji madeni na uendeshaji wa shughuli za utawala. Ambapo sura ya bajeti hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba shilingi trilioni 6.31 zitatumika kulipa deni la taifa. Unavyoona nilikuwa nakwambia mji kwa kweli ulikuwa umetulia, lakini hapa sasa watu wameanza kuchangamka na baadhi ya wananchi hapa wanapiga makofi kushangilia, wananchi wanashangilia, na waziri wa fedha hapa Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kile kibegi ambacho ndani ndio kina taarifa kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu wa 24/25. Lakini wananchi
Mtazamaji wa Bunge TV, anayeingia sasa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuja kushuhudia usomaji wa bajeti kuu ya serikali. Na hapo mwisho kabisa ni Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi MBC ambaye atashuhudia leo usomaji huu wa bajeti kuu ya serikali. Na hapo mbele atakayekasiwa ni mpambe wa Bunge na ndiye mkuu wa kitengo cha usalama bungeni, Mheshimiwa Mohamed Mwanga ambaye anaweka siwa kuashiria kuanza kwa kikao hiki cha Bunge siku ya leo. Mtazamaji wa Bunge TV, utakuwa na mimi mtangazaji wako Zaniel Chiza, nitakuwa na Victoria Patrick, upande wa lugha alama atakuja Kudra Mnisi pamoja na Protas Mwalongo. Tuendelee kufuatilia tukisubiri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba atakuja kuwasili kuja kusoma bajeti kuu ya serikali.
Waheshimiwa, tuketi. Waheshimiwa wabunge, Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 62 ibara ndogo ya kwanza inasema kutakuwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo litakuwa na sehemu mbili, yaani rais na wabunge. Siku ya leo Mheshimiwa Rais anaungana na sisi kama sehemu ya bunge, atakuwa anatufuatilia kutoka Chamwino. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa makofi hayo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana bungeni kuungana pamoja na sisi. Katibu.
Hoja za Serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa wabunge, baada ya katibu wetu wa bunge kusema hayo, nitumie sasa fursa hii kumwita Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, aje awasilishe bajeti kuu ya serikali.